Moja kwa moja hawa unawaona nyuma yangu hapa na pembeni yangu ni mashabiki wa Simba Sports Club, leo ikiwa ni siku ya kuadhimisha Simba Day. Hapa ni kituo cha afya Nyakitonto, wamekuja kwa ajili ya kuona wagonjwa na kuwapa pole. Kwa hiyo mbele yangu hapa nina mwenyekiti wa mashabiki atatoa neno na baada ya hapo atamkaribisha mmoja kati ya wazee ambao unaona hapa mbele yangu na wao waweze kutoa neno kuhusiana na hili tukio. Bwana, karibu sana.
Asante. Simba Nguvu moja. Asante. Kwa niaba ya washabiki wote wa Simba Sport Club kijiji cha Nyakitonto au tawi la Nyakitonto, mimi ni mwenyekiti, naitwa Paulo Badiambona Ruhubura, ndio mwenyekiti wa Simba Sport Club tawi la Nyakitonto. Tumekuja hapa kituo cha afya kuwajulia hali wagonjwa ambao Mungu hakupenda Mungu hakupenda siku hii waione wakiwa ni wazima. Kwa hiyo tumekuja kuwajulia hali lakini pia tulikuwa tumeandaa na zawadi ambayo tulikuwa tumewaletea, tumeshamaliza kuwakabidhi. Kwa hiyo kwa muda huu nilikuwa nimuombe tu mzee Bosha naye aweze kutoa neno kwa niaba ya washabiki wenzangu. Mzee, karibu.
Asante. Simba nguvu moja. UBAYA UBWELA. Ndugu zetu wahudumu pamoja na wagonjwa ambao tayari tumekwisha kuwaona, hatuna mengi sana. Jambo la kwanza tunashukuru kwa kutupokea, kutukubali tuingie kwenye maeneo haya na kufanya hiki tulichokifanya. Tunawapongeza sana, asante. Mlikuwa na haki tu ya kusema hapana, na hasa kuzingatia taratibu za kiafya na mida yenyewe ambayo labda pengine sio mwafaka, lakini tunawashukuruni. Lakini jambo la pili, sisi ni wenyeji ambao basi maeneo haya tunayafahamu, na sisi mara nyingine tumekuja hapa, tumepata huduma, tumebarikiwa, tumefurahi. Basi pia tunawapongeza kwa ajili ya huduma nzuri ambayo mnaendelea kuitoa hapa kwenye kituo chetu cha afya hapa Nyakitonto. Mungu aendelee kuwafanikisha, kazi iendelee vizuri. Amina. Amina. Lakini jambo la tatu, huu ni mwanzo. Hatukufanya mengi sana kwa sababu ndio mwanzo wetu wa kufanya kitu kama hiki. Tunaamini Mungu akituwezesha huko mbele ya safari tutafanya makubwa zaidi kuliko haya tuliyoyafanya. Kwa mfano, tulikuwa tumejipapasa kuja kutoa damu ili ziweze kuwasaidia wenzetu watakayekuwa na haja hiyo, lakini tumejikuta muda umetubana, na kwa kuwa ndio kitu cha kwanza, basi tukaona turidhike, tutoe hizo zawadi kama tulivyotoa. Haya mambo mengine Mungu akitujalia, basi huu muda ujao tutafanya vizuri zaidi. Baada ya hapo tunawaaga, tunaondoka kwa kuendelea na maadhimisho yetu. Asante.
Okay, basi hayo ni maneno ambayo yametoka kwa mwenyekiti na pamoja na mzee kama mwakilishi wa mashabiki ambao wamejitokeza mahali hapa. Basi baada ya kuzungumza na hao, kushoto kwangu kuna moja kati ya wahudumu katika kituo hiki cha afya Nyakitonto. Naomba naye tusikilize atakuwa na neno gani juu ya ujio wa hawa wageni ambao wapo wanasherehekea siku ya Simba Day. Karibu sana.
Asante, na nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutukutanisha siku ya leo ambayo ni siku maalum sana, siku ya Simba Day. Ya, na kingine ni washukuru sana wanakikundi wa Simba kwa kuwiwa na kuona kuna umuhimu siku yenu ambayo ni tarehe 3 kuitendea haki kwa ajili ya kutembelea wagonjwa na kuwapatia chochote kile. Kwanza ni kutambua usafi, sababu afya bila usafi haiwezi kafanyeje kuimarika. Tokea jana tukiwa nanyi ni jambo la kumshukuru Mungu. Jana umejitolea, mmesafisha mazingira yetu, mmejitoa kwa ajili ya kusaidia wale wagonjwa wanaokuwa na shida ya kupungukiwa na damu. Tumevuna uniti nyingi sana kwa siku ya jana, na tunaambiwa kauli mbiu, toa damu okoa maisha. Kwa hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu anawaona, atazidi kuwapeni nguvu na kuwapeni moyo wa kuweza kujitoa.